Mtazamaji wa Star TV, ni wasaa mwingine tena wa kipindi chetu cha afya yako. Kipindi chetu cha afya yako kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili mpaka saa 1:30 hapa hapa Star TV. Kipindi chetu cha afya yako ni kipindi ambacho kinazungumzia kuhusu afya tukiwa na Tabibu John Lupimo kutoka Lupimo Sanitarium Clinic. Basi ninayekuletea kipindi hiki, jina langu naitwa Edo Mobi, nikiwa na mwenzangu
Ziada Mnyawami.
Basi mada yetu ya leo ni viashiria vinavyoonyesha dalili mbalimbali za maradhi katika mfumo wa uzazi.
Ni kweli Edo, kama unavyojua sisi akina mama tuna matatizo mengi sana katika mfumo wa uzazi, na tunaye tabibu John Lupimo ambaye yeye atakuja kutuelezea ni viashiria vipi vinavyoonyesha maradhi katika mfumo wa uzazi.
Mbele yako ni Tabibu John Lupimo kutoka Lupimo Sanitarium Clinic. Siku ya leo tunakwenda kujifunza kuhusu dalili au viashiria mbalimbali vya maradhi ambavyo mtu au mama ukiwa navyo basi uweze kuwa na wasiwasi kwamba lazima kuna hitilafu katika mfumo wako wa uzazi, na hapo uweze kufika kwa wataalamu kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi na kuweza kutibiwa kabla matatizo hayajawa makubwa. Lakini basi ikikupendeza, unaweza ukafika Lupimo Sanitarium Clinic tuweze kukuchunguza, tuweze kukuhudumia na uweze kupona. Kiashiria cha kwanza ni mama kutoshika ujauzito. Mama ukikaa zaidi ya miezi 6 au mwaka mmoja, ina maana miezi 6, miezi 7, miezi 8, 9, 10, 11, 12, na unaishi na baba ndani ya nyumba bila kushika mimba hata ya kutoka, basi hicho ni kiashiria tosha kwamba katika mfumo wako wa uzazi kuna matatizo. Kwa hiyo waone wataalamu au fika Lupimo Sanitarium Clinic tukuchunguze tuweze kukusaidia. Kiashiria cha pili ni kutoingia mwezini au kutopata damu ya hedhi. Mama ukikaa muda mrefu bila kupata damu ya hedhi ni kiashiria tosha cha matatizo katika mfumo wa uzazi, kwa sababu tunafahamu kwamba mama kila mwezi unatakiwa upate hedhi, Kwa maana ya kwamba hedhi maana yake ni kuna yai lililokuwa limepevuka, halikurutubishwa, sasa limeisha muda wake, limekufa na linatolewa kama uchafu. Sasa linapokuwa linatoka lile yai, linatoka pamoja na damu, ndio tunaita hedhi. Kwa hiyo kama wewe mama hupati damu ya hedhi, ina maana ni kiashiria tosha cha kwamba mayai yako hayapevuki na lazima utakuwa na matatizo. Basi ufike kwa wataalamu uweze kuchunguzwa na uweze kusaidiwa mapema. Lakini kiashiria kingine ni kuota ndevu au mimi ni kuota ndevu kidevuni au kuota nywele kifuani au kuota nywele miguuni kama mwanaume. Wewe mwanamke hutakiwi kuwa na ndevu, hutakiwi kuota nywele kama mwanaume kifuani wala miguuni. Unatakiwa uwe smooth, uwe laini. Sasa ukiona dalili hiyo, basi ujue kuna matatizo katika mfumo wako wa uzazi, na mara nyingi inakuwa ni kuwa na kuota tezi katika viwanda vya mayai ambao vinapelekea kupata shida ya homoni kutolingana. Kwa hiyo unatakiwa ufike kwa wataalamu, lakini pia unaweza kufika Lupimo Sanitarium Clinic tuweze kukuchunguza. Dalili nyingine ni kunenepa sana au kuongezeka uzito. Mama unakuwa na uzito mkubwa, kwa sababu uzito wa kawaida au uzito kwa ujumla unapimwa kupitia kipimo kinaitwa BMI. BMI maana yake ni Body Mass Index. Kwa hiyo sasa kipimo kile kinaangalia urefu na uzito. Kinaangalia urefu wako, alafu kinaangalia uzito wako, alafu unapewa standard ya uzito wako. Kwa maana kwamba kama una uzito wa kawaida wa afya, kama uzito uliozidi, kama uzito uliokithiri, basi kile kipimo kitakuonyesha. Kwa hiyo sasa ukiwa na uzito uliokithiri au uliozidi, basi ni tatizo ambalo linaashiria matatizo katika mfumo wa uzazi. Mara nyingi inakuwa ni dalili ya shida ya hormone au hormonal imbalance au hormone kutolingana.
Dalili nyingine ni mama kutoka damu ya hedhi. Damu inakuwa ni nyingi sana. Mama anapoingia kwenye hedhi kunatoka damu nyingi sana, mpaka wengine anapelekea hatua ya kwenda kulaza hospitalini mpaka anaongezewa damu. Sasa hiyo ni dalili mbaya, ni dalili ambayo inaashiria kuna tatizo katika mfumo wako wa uzazi. Ukiwa na dalili hiyo, basi fika kwenye huduma iliyo karibu nawe, kama ni hospitali ukachunguzwe. Lakini pia kama ukifika Lupimo Sanitarium Clinic sio mbaya, tutakuchunguza na utaweza kutibiwa na kuwa na afya njema. Kiashiria kingine ni kupata damu ya hedhi mfululizo. Kama kawaida, mama unatakiwa upate damu ya hedhi siku 3 umemaliza. Siku ya kwanza damu kidogo, siku ya pili damu nyingi kidogo, siku ya tatu damu inakuwa kidogo sana, halafu inakwisha. Lakini unakuta mama anapata damu ya hedhi wiki nzima, siku 7, na wengine siku 10, wengine siku 14 inakatika, halafu baada ya siku 3 narudi tena. Mama, ukiwa na kiashiria hicho, ujue katika mfumo wako wa uzazi sio salama. Kwa hiyo basi fika hospitali au waone wataalamu au fika Lupimo Sanitarium Clinic tuweze kukusaidia. Lakini kupata maumivu makali ya kiuno ya muda mrefu, mama unaona kiuno kinakuuma kwa muda mrefu, basi ni kiashiria tosha cha matatizo ambayo mara nyingi inakuwa ni dalili ya uvimbe ndani ya mji wa mimba au uterine fibroid, na kuomba tu ufike kwenye huduma ya afya iliyo karibu na wewe. Lakini pia ikikupendeza, unaweza ukafika Lupimo Sanitarium Clinic tuweze kukuchunguza ili uweze kutibiwa na shida hiyo isiendelee kukutesa. Dalili nyingine ni kujisaidia haja ndogo mara kwa mara. Unakuta mama anakwenda anajisaidia haja ndogo, anatulia, anakwenda tena. Na mama anajisaidia haja ndogo lakini mara kwa mara kidogo kidogo. Lakini pia kukojoa mkojo, unaona kukojoa mkojo lakini unaona kwamba kama haujaisha, unakwenda tena unakojoa, unaona kama haujaisha, unakwenda tena. Lakini pia mwingine anapata mkojo unauma, unajisaidia haja ndogo inauma, mkojo unauma. Basi mwingine anapata shida ya miguu kuuma, miguu inakuuma. Lakini pia mwingine anapata maumivu makali ya mgongo, mgongo unakuuma sana. Basi ujue si dalili nzuri, maana ni kiashiria cha uvimbe ndani ya mji wa mimba au uterine fibroid kama nilivyoeleza hapo awali. Lakini pia unaweza ukawa na magonjwa ya UTI, lakini pia unaweza ukawa na shida katika mfumo wako wa mifupa, mgongo kuuma, mifupa yako maybe inaweza kuwa na shida katika swala zima la madini ya calcium inaweza kuwa inapungua, au ukawa na maambukizi ya bakteria katika vipingili vya mgongo. Kwa hiyo nakushauri tu kama una dalili hizo, ndugu yangu, ufike Lupimo Sanitarium Clinic tuweze kuchunguza kama kitakachoonekana kinachokusumbua, basi uweze kutibiwa na kuweza kupona. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirudi basi tutaendelea kuangalia viashiria au dalili za magonjwa mbalimbali ili tuweze kufika katika huduma za afya, lakini pia tuweze, kama ukiupenda basi ufike Lupimo Sanitarium Clinic tuweze kuchunguza. Kama ndio unafungulia TV yako sasa hivi, labda tu kwa kifupi ni kwamba tuko katika kipindi cha afya kutoka Lupimo Sanitarium Clinic, kliniki ambayo inatibu kwa kutumia mimea, mboga mboga na matunda. Tunaongelea kuhusu viashiria mbalimbali vya magonjwa yanayoshambulia mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kiashiria kingine ni mama kutopata hamu ya tendo la ndoa. Kwamba mama unakuta kwamba yani anakuwa anafanya tendo la ndoa ni kama kumburudisha tu baba, lakini yeye kama yeye hapati hamu, hapati kabisa hata wazo. Kwa hiyo hicho ni kiashiria tosha ambacho kinaashiria kwamba kuna tatizo katika mfumo wako wa uzazi, na unatakiwa basi ufanyie juhudi katika swala zima la kufika katika huduma za afya ili uweze kutibiwa, kwa sababu Mtu mwingine anaweza kafikiri kwamba labda mimi nimezaliwa hivyo. Hapana, kuna tatizo, kwa sababu swala zima la tendo la ndoa inatakiwa mama na baba wote wawe na hamu, wawe na hali fulani ya kujisikia. Lakini sasa unakuta mama hajisikii kabisa hamu ya tendo la ndoa, hilo ni tatizo. Lakini kiashiria kingine ni kutofika kileleni. Kina mama wengine huwa hawafiki kileleni kabisa na wanafikiri kwamba labda ni hali ya maumbile au hali ya kawaida. Hapana. Mama kutopata hamu ya tendo la ndoa, lakini mama kutofika kileleni wakati wa tendo la ndoa ni matatizo. Mama unakuwa na matatizo, sio hali ya kawaida, kwa sababu inatakiwa mama pia ufike kileleni kama ambavyo akina baba tunavyofika kileleni. Kwa hiyo niseme tu kwamba matatizo haya kutofika kileleni au mama kutopata hamu ya tendo la ndoa, basi ni matatizo ya homoni. Kuna homoni ambazo zinakuwa zimepungua. Kwa hiyo unatakiwa ufike Lupimo Sanitarium Clinic au ufike kwenye huduma yoyote katika kituo cha afya kilicho karibu nawe au hospitali, au uone wataalamu basi waweze kuchunguza na waweze kukusaidia, kwa sababu dawa zipo. Hata Lupimo Sanitarium Clinic tunazo dawa nzuri sana za mimea ambazo zinaondoa shida hiyo. Lakini kiashiria kingine ni mwili kuchoka, tunaita body fatigue. Unakuta mama hujafanya kazi yoyote ngumu, unashangaa mwili umeshachoka. Yani upo upo tu. Kwa mfano asubuhi unaamka umechoka, mwili umechoka, umechoka kabisa bila sababu yoyote maalum. Kwa hiyo hicho ni kiashiria tosha kinachoelezea kina define kwamba una tatizo katika mfumo wako wa uzazi. Lakini mama kuwa na wasiwasi, kuwa na msongo wa mawazo, kuwa na stress, mama kuwaka hasira mara kwa mara bila sababu yoyote. Mtu anakuambia kitu unamlopokea, unamwagia maneno makali makali. Yote hayo sio hali ya kawaida, sio hali ya kawaida. Lakini pia mtu mwingine kukosa usingizi. Mama unakuta kabisa kwamba hupati usingizi, unajitahidi lakini usingizi hauji. Wakati labda siku za nyuma ulikuwa unalala vizuri. Kwa hiyo hizo ni dalili za matatizo ya hormone na hormone imbalance, lakini pia na matatizo mengine, dalili ya matatizo mengi ikiwa pamoja na matatizo ya hormone kutolingana, ambayo yanapelekea mama kuwa na shida kama hizo. Dalili hizo zinaashiria mambo mengi. Kwa hiyo nikushauri tu, ukiona dalili kama hiyo, ndugu yangu, usikae tu, ufike kwa wataalamu, lakini pia unaweza ukafika Lupimo Sanitarium Clinic tuweze kukuchunguza na tuweze kukusaidia. Lakini shida nyingine, unakuta mama anatoka jasho jingi sana, anatoka jasho jingi sana, lakini pia anasikia tumbo limejaa, tumbo linajaajaa, chakula hakisagiki vizuri. Lakini pia mama anapata maumivu ya tumbo la chini. Mtu mama anapata lower abdominal pains. Tumbo inauma sehemu ya chini, aidha kulia au kushoto au katikati au sehemu yote ya tumbo la chini bila sababu yoyote, basi ukute kwamba ni kiashiria tosha kabisa cha matatizo ambayo yako ndani ya mji wa mimba, aidha katika viunga vya mayai. Kwa hiyo naomba tufike katika huduma za afya, lakini pia unaweza kufika Lupimo Sanitarium Clinic tukuchunguze tuweze kukusaidia. Lakini mama kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, kama kawaida mama hatakiwi kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, lakini unakuta mama anapata maumivu, maana maumivu makali. Lakini mwingine anawashwa sehemu za siri, mwingine anatoka uchafu wa njano. Hivi ni viashiria ambavyo sio vizuri, viashiria vya magonjwa. Mama huyo anaweza kuwa na kisonono, anaweza kuwa na fangasi, anaweza kuwa na magonjwa ya UTI. Kwa hiyo ukiona dalili za namna hiyo mama, basi naomba usikae nyumbani, naomba ufike kwa wataalamu wakuchunguze. Lakini pia unaweza ukafika Lupimo Sanitarium Clinic, tutaweza kusaidia kwa sababu tunazo dawa nzuri sana, dawa za mimea, dawa za mboga mboga, dawa za matunda, virutubisho mbalimbali, maua mbalimbali, ambayo yanatumika katika kutibu magonjwa haya yaliyo sugu. Lakini basi kuna shida zingine ambazo zinaashiria, kwa mfano mama baada ya wakati wa tendo la ndoa mama, au baada ya tendo la ndoa mama kuona damu. Mama anaona damu zinatoka baada ya kufanya tendo la ndoa, anaona damu inatoka. Inaweza kuwa damu nyingi au damu kiasi, inaweza kuwa damu nyepesi au mabonge mabonge. Mama, hicho ni kiashiria kibaya sana cha magonjwa mbalimbali. Unaweza kuwa na magonjwa ya saratani, unaweza kuwa na saratani ya mji wa mimba, cancer of the uterus. Lakini pia unaweza kuwa na saratani ya shingo ya kizazi. Unaweza kuwa na saratani ya shingo ya kizazi. Lakini pia unaweza kuwa na uvimbe ndani ya mji wa mimba, lakini pia unaweza kuwa na matatizo ya homoni kutolingana. Kwa hiyo niseme tu kwamba mama, ukiona una shida kama hiyo, usikae tu nyumbani. Naomba ufike kwa wataalamu waweze kukuchunguza. Ukipenda kwenda hospitalini ni vizuri, utachunguzwa na utaweza kusaidiwa shida yako kabla haijafikia katika stage mbaya. Lakini pia ukiona ufike Lupimo Sanitarium Clinic, namba tutakukaribisha, tutakuchunguza kwenye kompyuta, halafu utaandikiwa matibabu. Tunazo dawa mbalimbali za kuweza kudili na matatizo hayo. Hata kama una saratani, hata kama una matatizo ya homoni kutolingana, hata kama una uvimbe ndani ya mji wa mimba, tunazo dawa nzuri sana ambazo zinatibu, dawa za mimea, dawa za virutubisho, dawa za mboga mboga, dawa za matunda, maua mbalimbali. Tutakuhudumia na utapona, utasahau shida hizo. Ndugu yangu, tunapoendelea na mada yetu, unaweza ukawa na swali, basi namba zetu za simu ni 06 72 66 66 01. Nadhani unaziona ziko hapo, unaweza ukaziandika, lakini ni 06 72 66 66 01. Na namba nyingine kama wewe una mtandao wa Vodacom ni 07 64 29 33 33. Ni 07 64 29 33 33. Kwa hapa Dar es Salaam, Lupimo Sanitarium Clinic inapatikana Sinza Mapambano. Ukishuka pale utaona kuna vibao vinakuongoza na utafika bila kupotea. Lakini pia unaweza ukapiga simu namba hiyo unayoiona hapo. Ukipiga simu basi utaweza kupokelewa na madaktari wa Lupimo Sanitarium Clinic au matabibu wa Lupimo Sanitarium Clinic, halafu watakuelekeza vizuri na utafika bila kupotea. Tunafungua kuanzia saa 2 mpaka saa 11:30 jioni, lakini pia tunafungua kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, na Jumapili tunafungua kuanzia saa 5 mpaka saa 11:30 jioni. Matawi yetu mengine kwa hapa Tanzania tupo Iringa, Kihesa, njia panda Mtwivila, lakini pia tuko Mbeya, kituo cha dada kinaitwa Soweto. Alafu ukishuka pale Soweto unakwenda Mwenge shule ya msingi. Ofisi zetu zinapakana kabisa na shule ya msingi Mwenge. Lakini kwa pale Arusha tuko Kijenge chini, barabara ya kwenda Moshono, ni kituo cha dada kinaitwa Impala, ambacho kiko nyuma ya hoteli ya Impala. Ukienda mbele kidogo kama unaelekea kwenye ofisi za Leopard Tours, mkono wa kushoto utaona bango letu tunakuelekeza, utafika bila kupotea. Lakini kwa pale Dodoma tuko njia panda Area C, ni kama unaelekea msikitini, nyumba namba 5, iko mkono wa kulia. Utaweza kuliona bango letu na utaweza kuingia kwa sababu ofisi yetu iko barabarani tu. Utafika pale na utaweza kuhudumiwa bila tatizo lolote. Kukuletea kipindi hiki mimi ni tabibu John Lupimo, lakini niseme tu kwamba nakuomba ufike Lupimo Sanitarium Clinic kwa sababu gharama za matibabu yetu ziko nafuu, lakini pia hatupigi ramli, isipokuwa tunatibu kwa kutumia matunda, mboga mboga, mimea na maua mbalimbali ambayo yametengenezwa katika kiwango cha kuwa matibabu. Yamechanganywa vizuri, lakini pia yamefanyiwa utafiti na kuonekana kwamba ni dawa nzuri ambayo haina kemikali na ni dawa ambazo ni fresh na inaandaliwa asubuhi, jioni mgonjwa anapewa na kwenda kutumia. Kwa hiyo zimekuwa zikisaidia, zikitibu magonjwa mbalimbali, ikiwa pamoja na masuala ya uzazi. Kina mama wengi wamebeba ujauzito. Kwa hiyo nikushauri tu kwamba Uweze kufika Lupimo Sanitarium Clinic, utaweza kusaidiwa, utaweza kutibiwa na utakuwa katika hali nzuri.
Mtazamaji wa Star TV, kama ulivyoweza kumsikiliza tabibu ambavyo ameeleza kuhusiana na matatizo yanayowakabili wanawake katika mfumo wa uzazi. Labda tabibu, unaweza kuuliza swali kuhusiana na matatizo yanayowakabili wanawake kupata hedhi mfululizo moja kwa moja, yani mtu anaenda hedhi siku 10 au zaidi hapo, wiki 2, na wengine wanakuwa wana imani zile potofu kuwa labda atakuwa amerogwa na kuweza kukimbilia kupata tiba ambayo kwa uelewa wangu mimi nafikiri ile tiba inakuwa sio sahihi, lakini kwa ule uoga tu wa mtu kuwa kwa nini inakuwa hivi, inakuwa wiki 2 zaidi ya hapo na ilikuwa sio kawaida, kwa hiyo mtu anaweza kukimbilia sehemu ambayo anajua sio husika.
Ya, ni kweli kwamba watu wengi wanakuwa na imani potofu hasa anapokuwa anapata shida ya kutoka damu ya hedhi nyingi, na wengine wafikiria kwamba maybe kwamba labda mtu anakuwa amerogwa, lakini ukweli ni kwamba tatizo sio kurogwa, isipokuwa kama nilivyoeleza katika mada yangu kwamba matatizo ya mwanamke kupata damu ya hedhi nyingi kuna mambo mengi. Kwanza kabisa anaweza akawa na uvimbe katika mji wa mimba, tunaita uterine fibroid kama ambavyo nimefundisha, lakini katika uvimbe katika mji wa mimba kuna ile inaitwa submucosal uterine fibroid. Hiyo ndio mbaya sana ambayo inapelekea mwanamke kutoka damu nyingi wakati wa hedhi. Lakini pia anaweza akawa na saratani ya shingo ya kizazi, nayo inapelekea mama kutoka damu nyingi. Lakini hii sasa inakuwa haisubiri hadi kipindi cha wakati wa hedhi yenyewe, hata mama baada ya kujamiiana atashangaa damu inatoka nyingi sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba basi watu wasiwe na imani potofu kwamba mama akitoka damu nyingi wakati wa hedhi basi amekuwa amerogwa. Hapana, ni matatizo ambayo yanakuwa katika mfumo wa hedhi kwa ikiwa pamoja na uvimbe katika mji wa mimba.
Swali langu la mwisho kwako tabibu, kuna watu wengine wanakojoa mkojo wa njano sana, yani njano ile ambayo imepitiliza. Sasa labda uweze kuwaambia watazamaji wetu wa kipindi hiki cha Afya Yako kuwa lile tatizo linatokana na nini na kwa nini mtu anakojoa mkojo wa njano kiasi hiki.
Asante sana kwa swali hilo. Tatizo la mtu kukojoa mkojo wa njano sana, ile mara nyingi inakuwa sio ugonjwa, isipokuwa inakuwa ni tatizo ambalo linatokana na mtu kutokunywa maji ya kutosha, kwa sababu binadamu kama kawaida inatakiwa kwa siku au ndani ya masaa 24 anatakiwa anywe maji lita 3 hadi lita 5. Apate lita 3 hadi lita 5. Ina maana sio anakunywa mfululizo, lakini at least kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka kesho yake, basi at least awe amekunywa lita 3. Lakini basi anaweza kuwa ni lita 4, lita 5 ndo kipimo ambacho kiafya inatakiwa. Lakini sasa mtu unakuta mtu mwingine hanywi kabisa maji, au labda anakunywa glasi moja au anakunywa labda lita 1 kwa siku nzima. Sasa tunakuta kwamba maji hayo yanakuwa ni kiasi kidogo sana ambacho hakikidhi mahitaji ya mwili, kwa sababu mwili unahitaji maji ili iweze kufanya kazi zake. Kwa hiyo basi mtu anapokuwa amekunywa maji kidogo, matokeo yake ni kwamba huwa anakojoa mkojo ambao unakuwa ni wa njano sana, unakuwa kama chai ya rangi. Lakini pia mkojo huu wa njano sana pia unakuwa unatoa harufu kali sana. Ni kwa nini? Kwa sababu unakuwa very concentrated, kwamba uchafu wote ambao unatakiwa utoke basi umejikusanya katika kiasi kidogo cha mkojo, basi ndio maana rangi inakuwa ni ya njano sana. Lakini hilo sio tatizo, isipokuwa labda kama mama anakojoa mkojo wa njano lakini unauma, hapo sasa ndio nasema kwamba lazima kuna infection. Lakini kama mkojo ni wa njano tu hauumi, basi inakuwa ni sababu ya upungufu wa maji, na maana anatakiwa anywe maji ya kutosha, na hapo shida itakuwa imekwisha.
Ndiyo tabibu, kwa maelezo yako tumekuelewa, tumekusikia. Labda kwa faida ya watazamaji wa kipindi chetu cha Afya Yako, wewe wito wako ni nini haswa?
Wito wangu niseme tu kwamba kwanza kabisa akina baba tunatakiwa tuwaelewe wake zetu kulingana na umri, uangalie, kwa sababu kuna umri ambao mama unafikia mahala kiasi kwamba anakuwa na mabadiliko. Kwa mfano labda anapokuwa katika kipindi cha kupevusha yai, kuna mabadiliko ya homoni ambapo mama aidha anaweza kuwa na hasira au anaweza kuwa labda ana hali ambayo ni tofauti na hali ya kawaida. Lakini pia Niseme tu kwamba kwa mfano masuala mazima ya kutoka damu ya hedhi nyingi, basi tusikimbilie kufikiria imani potofu, uchawi. Hapana, tujue kwamba ni hali ambayo ni mwili unakuwa katika hali fulani ambayo sio ya kawaida, na mama anapoona shida kama hiyo aweze kufika kwenye huduma za afya zilizo karibu na yeye, lakini basi ikimpendeza atufikie Lupimo Sanitarium Clinic tuweze kumchunguza na aweze kutibiwa, kwa sababu matatizo kwa mfano saratani isipotibiwa mapema katika hatua ya kwanza, basi ikichelewa unakuta kwamba tiba yake inakuwa ni ngumu kwa hospitali, labda katika tiba zetu za mimea za asili. Lakini pia wito mwingine ni kwamba tunatakiwa tujenge tabia ya kunywa maji ya kutosha kwa ajili ya kufanya kwamba figo ziweze kufanya kazi vizuri, lakini pia kusaidia hata haja ndogo yetu iweze kuwa nzuri. Lakini kitu kingine niseme tu kwamba basi kina mama tujenge tabia ya kufanya uchunguzi. Lupimo Sanitarium Clinic tutafanya uchunguzi wa mwili mzima. Kwa hiyo basi unaweza ukatufikia tukakuchunguza, lakini pia hata kwenye huduma za afya zilizo karibu na wewe mama, hata kama huumwi, nenda ukachunguzwe. Kuna mambo mengi ambayo yanakumba mfumo wako wa uzazi, ikiwa pamoja na saratani, ikiwa pamoja na tezi katika viwanda vya mayai na matatizo ya homoni, saratani na mambo mengine mbalimbali ambayo yana muaffect mama kuharibu katika mfumo wake wa uzazi.
Basi mpenzi mtazamaji wa Star TV na wa kipindi cha afya yako, kama tulivyomsikia Tabibu John Lupimo akituelezea kuhusiana na mada aliyokuwa ametuandalia. Basi kwa niaba ya wale wenzangu wote walioandaa kipindi hiki, jina langu naitwa Edo Mobi, nikiwa na Tabibu John Lupimo na mwenzangu
Ziada Mnyawami, lakini naona muda kwetu sio rafiki. Mpaka wiki ijayo tena, usikose kutazama kipindi hiki cha afya yako muda na wakati kama huu hapa Star TV. Lakini mada ya wiki ijayo ni viashiria vya mwanamke kukoma kwa hedhi. Usikose.